Tutayaleta nyumbani.
Spirit of the West.
Mimi nataka niwaambie tena, niko na ile mizuka ya Kimasai. Hakuna anayepona.
Dear Spirit of the West.
Basi ngoja nifanye maombi kidogo kwa kila mmoja. Mwenyezi Mungu tusaidie. Binti ananikandamiza mikono hiyo hiyo ikashanizimikia mimi.
I don't know how we're gonna make it. Somehow, Sheriff Frank,
Tuko na afande hapa bwana. Afande wetu ni mzuri.
Man,
Afande wetu ni mwerevu.
Nice.
Mwenyezi Mungu tuongoze, mpatie ujasiri wa kutuongoza sisi.
Spirit of the West.
Ana nafsi zile za West. Amen. Amen. Ewane, asubuhi taratibu inakuja hapa. Mr. Rango hajalala hapo. Kamfuata mchumba.
Ooh.
Alijua amezimia.
It's a little cold tonight.
Kuna baridi kidogo hapa. Kamata koti bibi.
You ever feel like those things are
Umeonaje labda kuangalia angalia hiyo?
Dagger.
Hizo zinaitwa Spanish dagger.
Walking cactus.
Walking?
Zinatembeaga hii?
And they
Mara nyingi unavyoona hii miti hiyo nayo pia ina nafsi. Kazi yake kubwa ni kufuatilia maji yalipo.
follow.
Sasa mpaka sasa hivi miti imeshindwa kupata nafasi ya kupata maji, na imani kabisa itakufa. Kama sisi jinsi tunavyohitaji maji, tutakufa iwapo kama tukiyakosa maji.
Watched him
But you're still watching.
Lakini bado naendelea kuangalia.
find someplace wonderful.
Ina maana hujaona kitu cha miujiza hapo?
I promise you.
Lakini nakuahidi kitu kimoja, tutapata yale maji, wala usihofu.
It's such a lonely sound.
Hebu sikilizia hapa, such a round sound.
Sometimes.
Sometimes.
I can imagine it.
Kuna vitu vya ajabu sana hapa.
Run
Kuna vitu ambavyo vilikuwa ni sauti za ajabu. Kwa hiyo ndio nasikilizia hizo sauti za ajabu.
friends. No, we're pretty
Hakuna shida.
like
Hakuna tatizo lolote sauti za ajabu hizi.
don't really
Lakini usijali, ya kawaida.
I wouldn't know.
Na mimi mwenyewe naona mama ni ya kawaida.
special in your life.
Lakini nikwambie kitu Mr. Rango, wewe ni special jue.
There used to be, but she couldn't keep her head.
Hapana, sijasikiaga vitu kama hivyo. Mtu kaniita special, anaita mtu wa kawaida tu.
Solid.
Sababu ananifagilia sana kiasi cha kwamba binti ndo tayari kashazubaa.
And arrange.
Hello?
Bean?
Beans? Hello, Beans? Hamna mtu ananitazama. Natamani busu kwa huyu msichana. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja. Hivi hakuna mtu mwingine ananitazama kwani? Ngoja niende. Kumbe binti alikuwa anazuga. Kumbe unanipenda eh? Maana asubuhi na mapema wameshafika sehemu ambako ndio kwenye makao ya hawa jamaa. Wanagombana wenyewe kwa wenyewe, kwa nini mzigo hujafika mpaka sasa hivi? Mara mzigo unakuja huo.
It's the water.
Maji yetu yale. Hawa washenzi wamechukua maji yetu.
And each and every one of you has a part to play.
Washenzi sana. Sasa sikilizeni, kuna mipango nataka niwaambie tuifanye. Hiyo mipango itakuwa ni sahihi kabisa.
What's wrong?
Akawafunga kamba we, akawapa mipango anayejua yeye. Hiyo mipango nafikiri itasaidia. Yes, kila mmoja akaweka silaha sawa. Yes, kujiandaa tu kwa ajili ya vita. Ndio tunaanza hapo.
Hey, Beans.
Beans. Bwana, nguo yako vipi? Haleluya! Tumepata maji sasa.
Well,
Maji si ndio haya hapa? Tulia hapo, wewe ulikuwa umeyapoteza tokea jana usiku. Dadiki zako wewe.
that water, there's something I got to tell you.
Hush, hush.
Dadiki zenu nyinyi hapa. Mimi mpaka leo naongea. Sasa wakajifanya kwamba wanakuja kwenye harusi baba.
Afternoon to thee and thee and thee.
Waliona kwamba ni mbinu za maana ni hizi. Wakaja kama vile
Traveling.
wako katika michezo.
What is that?
Mbona mimi sielewi nini?
That's the end.
Mbona sielewi hapa?
Eagle in seven
Mbona kama vile sikilizeni niwaambie kitu, kuna hadithi hapa.
Her own
Binti mfalme anataka kujinyonga kwa sababu amekosa mwanaume alikuwa anampenda, babaka mzuie.
watch at the castle gate.
Hey, subiri kwanza muone vitu vizuri bwana.
Stands watch
Ameleta mchezo kwa zuga wa jamaa ili wawakamate vizuri. Umeona?
Time
Wajanja janja. Mbona mimi hata sielewi hapo.
to great fire.
Wakafanya michezo ya kuigiza nini ili mradi wakae vizuri. Wawadhibiti.
Strucketh by Cupid.
Ni hivi. Binti yangu anataka kujiua kwa sababu eti nimemkataza mwanaume ambaye ana tabia nzuri.
The sky.
Oho.
Hapo hapo akaona sasa panafaa, wameshawazunguka kwa chini ya ulinzi. Mbona tuelewi? Ndio mnaigiza hapa?
Surrounded.
Hapa hakuna cha kuigiza tena. Mko chini ya ulinzi wote pamoja na watu wenu nyewe.
My entire family.
Umesema na familia yangu yote. Familia yangu unajua iko wapi wewe? Mara hali zikaanza kutikisika. Kumbe wajamaa wako chini. Wamesikia. Wamesikia eti wamevamiwa. Baada ya maji kuja, eti kuna wajinga wamevamia, wanataka kuchukua maji waende nayo. Tadadadadam. Haya, familia yangu ndio hapo.
It's a full
Hey, full house. Nyumba imejaa watu.
Tells a good.
Ndio hivyo sasa. So umesema kwamba ina familia yangu yote umeweka chini ulinzi wewe.
Looking at our
Lakini nikwambie kitu, wewe uko mwenyewe hapa naweza kukupiga risasi ukafa. Mara kule mambo yakienda vibaya, kuna mmoja kaambiwa afanye hivyo vituko. Ndio nini hiyo? Anaita wenzetu. Tuko wengi ujue, tuko wengi. Oho. Kaambiwa ule moshi sasa ufukue kama hivi. Naona vumbi linatimka. Ndio anakuja ama?
Open to suggestions.
Moshi wenyewe unanilevya Mungu wangu. Apiga risasi juu. Ile risasi ikamkasirisha nguruwe ambaye kabeba maji. Mungu wangu anakimbia. Lakini wakati ule sasa wakaanza kupambana wale wahalifu. Na binti akapakia yule farasi wake, si nguruwe wake. Wameyapata maji wale wana yeye.
Have ourselves.
Wala msio na shida. Maji yetu tunayapata vizuri tu. Haya, amsheni popo hao. Amsha popo. Amsha popo. Bia, bia, bia. Bia, bia, bia. Uf, wakapotea faster. Wanamsha popo. Sasa kama ulikuwa hujui wanamsha popo, ndio hapa wanamsha popo kweli, alafu wanamsha popo mchana. Cheki mapopo hayo hapo. Hey, mapopo hayo. Mapopo yanatoa. Wanamsha popo kweli kweli, si mchezo. Hey, mapopo haya mchana mchana baba, mbona wanga? Ngoja mimi nisepe. Alafu haya mapopo wameyapanda sasa. Bwana, mimi sisemi mengi. Wewe shuhudia vita. Wanazuia maji yasiondoke. Maji haendi mahali. Hey, hey, hey. Maji haendi mahali yake. Hapo sasa. Hawa mama wengine ni hatari huko. Maji yetu lazima tuyafukuzie. Na kati maji mmeiba jamani. Hebu angalieni vita hii.
Tarnation! Don't shoot the water! Jedediah, it's time for the Alabama Squeeze Box!
Anamkataza kijana wake, anamwambia usipige ovyo wewe, utapasua chupa ile ya maji, utamwaga wewe. Hapo anapanga information. Information ndio hizo sasa ya vita. Batamu hapo eh.
Hello! Lasso that swine! Oh, I suggest we take evasive action.
I suggest you shut up and shoot!
What happened to the sheriff?
He had a previous engagement.
Josephus, give him some gumbo now!
What was that? Go check it out. What is it? Is there a problem?
You can call it that.
Bwana, vita imekuwa ni kali. Endelea kutazama vitu hivi kutoka Idarani Artist Production. Hihi. Kamjamaa kamechukuliwa kananing'inizwa kule.